Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tutazungumzia masala muhimu yanayohusu funga ya Ramadhani. Endapo itakuwa mtu Ramadhani iliyopita aliacha baadhi ya siku hakufunga kwa dharura ya kisheria, kwa mfano ikiwa ni mwanamke labda alikuwa ni mjamzito na anahitaji kufungua kwa siha ya mwanawe, anahitaji kula mchana kwa ajili ya siha ya mtoto aliyopo tumboni mwake, au ananyonyesha, au labda mtu ni mgonjwa hakuweza kufunga baadhi ya siku katika Ramadhani iliyopita, na akakaa mtu huyu mpaka Ramadhani nyingine ishakaribia, ishafika tayari, yani kipindi chote hicho hakulipa baada ya Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani nyingine ishafika, ishakaribia. Je, afanyeje mtu huyu? Mpenzi mtazamaji, kwanza sheria ilivyo ni kwamba mtu endapo ataacha kufunga mwezi wa Ramadhani kwa dharura, anatakiwa azilipe zile siku kabla haijaingia Ramadhani nyingine, kabla haijaingia Ramadhani ya mwaka ujao azilipe. Sasa ikitokezea ndo hakuzilipa mpaka Ramadhani nyingine ishaingia, afanyeje hapo? Ndo swali letu. Mtu huyu ikiwa alipuuzia kulipa, alikuwa ana uwezo wa kulipa baada ya Ramadhani, kipindi chote hicho alikuwa ana uwezo wa kulipa, au alikuwa na kipindi yuko na uwezo wa kulipa, alikuwa ni mzima wala hana dharura yoyote, lakini alipuuzia au aliingiwa na uvivu, basi mtu huyu kwanza atubie kwa Allah, kwa sababu kapoteza wajibu. Wajibu wake ilikuwa yeye alipe kabla haijaingia Ramadhani nyingine, deni la Ramadhani iliyopita alilipe. Kwa hiyo kwanza atubie kwa Allah. Lakini jambo la pili, anatakiwa atoe fidia kama ni kafara ya kuchelewesha kulipa, kama ni adabu ya kuchelewesha yeye kulipa, ni kafara. Kwa hiyo kwa mfano ikiwa kaacha siku 10, atatoa fidia maskini 10. Atatoa fidia maskini wangapi? Maskini 10, yani atalisha maskini 10. Kwa kila siku moja atalisha maskini mmoja. Na kumlisha maskini mmoja yani ni kumpa nusu pishi takriban, ni kumlisha mlo mmoja wastani wa nusu pishi. Kwa mfano anampelekea mchele na mfano wa vyakula kama hivyo, anamlisha mlo mmoja wa siku kama ni mchana au usiku, na zaidi inakuwa ni mchana na ndio vizuri zaidi. Na baada ya hapo, hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo la kwanza ni toba, na la pili atoe fidia, atoe fidia kabisa kwa kila siku aliyoiacha, aliyoipoteza kuilipa, akachelewesha kwa uvivu wake au kwa kupuuzia, amlishe maskini mmoja nusu pishi. Huo ndo wajibu wake. Akiongeza zaidi ya hapo ni ujira kwa Allah, atapata ujira kwa Allah. Na jengine atafunga Ramadhani ile mpya, Ramadhani ya mwaka huu kama kawaida, kama wanavyofunga wengine. Baada ya Ramadhani sasa atakuja kuzilipa zile siku ambazo aliziacha za mwaka uliopita, atazilipa. Lakini ikiwa mtu huyu hakupuuzia, labda kipindi chote hicho alikuwa labda akiumwa, tangu ilipoisha Ramadhani iliyopita hakupata wakati wa kulipa, aliendelea kuumwa, au pengine alikuwa akinyonyesha, ana dharura kisheria, hakupata kabisa siku za kuweza kulipa, hata kipindi kidogo hakupata cha kuwa na nafuu akalipa, basi huyo haitomwajibikia fidia, bali anatakiwa afunge Ramadhani hii ya mwaka huu. Baada ya Ramadhani atazilipa zile siku akipata wasaa, na hatolazimika kutoa fidia. Akitoa fidia ni khiari yake. Baadhi ya watu waweza wakasema kwamba mimi japokuwa sikupuuzia, lakini bora nitoe fidia nisafishe nafsi yangu. Tayari natoa fidia nisafishe nafsi yangu, ili ikitokezea Allah kanichukua mimi uhai wangu umepotea, nikatangulia mbele ya haki, tayari akali shay nishatoa fidia kwa zile siku ambazo sikuzifunga Ramadhani iliyopita. Kwa mfano ikitokezea yeye akachukuliwa na umauti kabla ya Ramadhani hii ya mwaka huu kuisha, kabla ya kupata kuzilipa zile siku, akaona bora nitoe fidia nisafishe nafsi yangu, na baada ya Ramadhani Allah akinipa uzima nitazilipa, basi hiyo narudi kwake na atalipwa ujira mbele ya Allah. Lakini sio lazima, bali wajibu unabakia pale pale kwamba yeye siku zile pale aje azilipe baada ya Ramadhani hii kumaliza. Na hata kama akitoa fidia bado anatakiwa aje azilipe madamu atapata uwezo wa kuzilipa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.